Na kwingineko ni kwamba mfanyabiashara maarufu kutoka kaunti ya Kakamega Cleophas Shimanyula almaarufu Toto amesema chama tawala cha UDA kimekuwa na njama ya kumfurusha katibu wa chama hicho aliyetimuliwa Cleophas Malala. Toto amesema hayo huku akitetea uteuzi wa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya kuhudumu kama waziri. Hii hapa mahojiano yake moja kwa moja na mwanahabari wetu Brandford Namre.
Na mtazamaji wa runinga Magharibi, ujambo na karibu katika mahojiano yetu siku hii ya Ijumaa katika habari za Magharibi jioni. Niite Branford Namure, ninaye mfanyabiashara maarufu Cleophas Shimanyula almaarufu Toto kutoka kaunti ya Kakamega. Tutakuwa tunazungumzia baadhi ya masuala ambayo yanakumba siasa ya taifa letu la Kenya na pia mkoa huu wa Magharibi kwa ujumla. Kumbuka kwamba siku ya Jumapili juma lililopita walikuwa na Mulembe Movement. Kiini cha muungano huo ni nini? Cleophas yuko hapa, atakuwa anajaribu tu kutuelezea kiini cha muungano huo. Toto, tukianza, rafiki yako sana Cleophas Malala ameweza kuachishwa kazi kama yule katibu wa chama tawala cha UDA. Kiini ambacho wamesema kwamba yeye aliweza kuungana na watu ambao hawasukumi ajenda ya UDA. Unaona vipi swala hili?
Kwangu nitasema kwamba mimi nilikuwa nimejua hata wakati tumekuwa kule katika mkutano wa Kakamega, nilimwambia Cleophas Malala kazi aliyoachishwa kitambo, ilikuwa mbaki kutangaza, na kwa leo imedhihirika kwamba amesimamishwa kazi. Na ni kwamba ni kazi ngumu, kwa sababu unajua hii kukaa kwa manyumba za watu ndio shida. Ndio unaona mara mingi tunang'ang'ana tuwe na nyumba yetu. Yes.
Kwa hivyo kiini cha ile mkutano ambao mlikuwa na Kakamega ilikuwa ni gani? Kwa sababu wanasema kwamba hicho ndicho chanzo cha shida ambazo zimemkumba Malala.
Kwangu nitakwambia hiyo haiwezi kuwa chanzo. Malala alikuwa tayari miezi 2 iliyopita walikuwa wamemkataa. Uliona wakati alitoka, kama ni nafikiri alikuwa China ama ni wapi alikuwa ametoka.
Ya baada ya rais kutoka tu Marekani.
Yes, akakuja, ulisikia walimkashifu sana na wale delegates na wale wanachama. So kwangu sio hiyo kini haijakuwa hiyo. Hiyo ilikuwa mojawapo pia. Cleophas Malala alikuwa anajaribu kutaka kujitetea kwa kuonyesha baada ya kuona nguvu katika mkoa wa Magharibi. Lakini wanasema kitumbua kiliingia mchanga. Kwa sababu aliweza kueleza kwamba hii umoja wa Luhya mimi nikiongea, aliongea mwenyewe akisema kwamba umoja wa Luhya tumesema hakuna mambo ya tena Luhya unity, na ambapo ilikuwa kinyume na vile sisi tulikuwa tumekubaliana. Lakini uliona Natembeya alisimama na akaelezea watu, sisi tumesema tunataka umoja wa Luhya na tusonge mbele.
Umoja wa Waluhya ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa tangu enzi za jadi. Hatujaipata umoja kwa sababu kila mara Mluhya wenzetu anapochaguliwa, jinsi ambavyo Waluhya wenyewe wanasema anapeleka kule matumbo yake. Una uhakika gani kwamba ikiwa huu muungano ambao unasukumwa na gavana Trans Nzoia George Natembeya utapewa nafasi katika serikali, hawatakuwa wanasukuma pia ajenda zao peke yao?
Kwangu ndakueleza kwamba ndio tumesema tunataka tutoe hiyo mfumo ya kwamba babako alikuwa mbunge, wewe ukuwe mbunge, mtoto wako akuwe mbunge, shemeji zako akuwe, yaani ikuwe ni kitu ya familia. That's why tumesema hata mimi kama Toto na support Natembeya, kwa sababu Natembeya hajai kuwa kwa serikali kwa upande ya siasa, wakati mwingine ndio mara yake ya kwanza. Tumeona tuweke mtu mgeni ambaye atakuja na ajenda tofauti. Vile unavyosema wale viongozi ambao wako kule wote wameweka tumbo zao mbele, hawatutetei. Kama hivi majuzi umeona kwamba Raila Odinga aliweza kupata walipata watu wanne kuwa kama wale mawaziri kwa katika chama cha katika serikali ya Ruto. Umeona kama tukisema mfano Wetangula, Wetangula hakuna hata mtu mmoja aliyeweza pata. Ukiona kama Mudavadi pia hakuna mtu aliyeweza pata. So hiyo ndio tunasema kwamba tunataka kutoa hiyo maneno ya kusema fulani amejulikana kwa muda, tunafuata miaka yote. Tangu niwe mtoto, hizo ndio majina nimesikia. Unakuta baba yake, babu yake, yeye mwenyewe sasa ameingia na tusaidiki. Yes.
Ukiangalia sasa, kuna mtu ambaye alikuwa ananiuliza kwamba utaelezeaje vipi watu kwamba waliketi chini watu watatu, Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na Waziri Mkuu Musalia Mudavadi, wakati wa kutaja ile baraza la mawaziri, Gachagua akapata 6, Ruto akapata 5, Mudavadi hajapata chochote. Mbona inakuwa hivyo?
That's why tunasema wanapeleka tumbo zao mbele. Kama ngekuwa anajali maslahi, tungesema Musalia amepata watano ama watatu, tuseme Wetangula amepata watatu. Lakini unaona walitoka bure kwa sababu wao kitu kilifanyika pale, kama hujaelewa, Ruto ni mwerevu sana. Ruto aliona vile mambo inaenda na mawimbi vile inaenda, akakuta mambo ni ngumu. Na mtu amesaidia mara mingi hizi serikali zote ni nani? Raila Odinga. Raila Odinga ndio unaona amesaidia wakati ya Kibaki, wakati ya Moi, wakati ya nani amekuwa huyu Uhuru Kenyatta. Unaona? Sasa tena amekuja, unakumbuka kama Deputy President alikuwa anasema yeye ameweka mitego yote katika pale kwamba Raila hawezi kuingia.
Akionekana tu anapigiwa simu.
Anapigiwa simu. Lakini safari hii sijui simu network ilienda wapi ama ilipotelea wapi. So kitu nakwambia ni kwamba Ruto aliangalia akaona hapa kimeumana.
Naam.
Na unaona Gen Z pia walikuwa wamemsukuma bwana rais. Sasa hakuna kitu angeweza kufanya kwa sababu ilikuwa ni noma, lazima abadilishe. Watu walikuwa wameweka pale ilikuwa ni vituko tu, sarakasi. Ukiangalia wale mawaziri rais alikuwa nao wote ilikuwa ni bure. Mimi pia nafurahia yeye kuwatoa.
Naam.
Kwa mfano tuanze na mtu kama Oparanya. Oparanya ana experience, amekuwa miaka 10 katika kaunti ya Kakamega. Oparanya amekuwa mbunge.
Naam.
Oparanya ashaikuwa waziri, ana experience ya kazi yake.
Naam.
Tukienda kama Bandi, tuseme hata Bandi, John Mbadi.
John Mbadi.
Utakuta John Mbadi pia yeye ni mtu amesomea hesabu, anajua mambo ya hesabu, ana experience na mambo ya hesabu.
Naam.
Tukuja kama ndugu yetu wa Mombasa, Hassan Joho, hiyo mambo ya hesabu anaelewa zaidi.
Naam. Lakini anatiliwa shaka.
Anatiliwa shaka lakini anaelewa, atafanya kazi sababu amekuwa gavana miaka 10. Wewe mtu kuwa gavana miaka 10 sio kazi rahisi.
Naam.
Kama anaweza ku manage Mombasa hiyo yote, hiyo ataifanya hiyo kazi.
Naam.
Yeah.
Na tukiangazia tu katika hao mawaziri wetu ule wake Rais William Ruto, tumzungumzie Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye alikuwa ni gavana wa kaunti ya Kakamega kwa miaka 10. Aliweza kusifiwa sana kwa kazi nzuri ambayo alifanya katika kaunti ya Kakamega. Lakini watu wanasema kwamba pindi tu alipoondoka kuna kesi dhidi yake. Hadi EACC imeandikia ile kamati ya bunge kwamba Oparanya asipigwe msasa kuwa waziri wa taifa hili.
Mimi nitakueleza katika hiyo EACC, hata mimi nilikuwa pamoja na Oparanya. Walisema mimi ndio mmoja ule proxy anatumia kuchukua pesa za serikali kuhakikisha tunagawana na yeye tukikula na yeye.
Naam.
Kitu nakwambia ni kwamba Oparanya hakuna kesi yako nayo. Hii ilikuwa siasa ilikuwa inapigwa.
Naam.
Na mimi bila kujua kufikia saa hizi Oparanya hiyo kesi ilitolewa kitambo, wakakuta hakuna kesi yako nayo ya kupelekwa kotini.
Naam.
Sababu hakuna vile utakashifu mtu na hajafikishwa kotini. So Oparanya yuko clean, kama EACC wanaona kuna kesi wailete.
Naam.
Sababu hata mimi niko, hata ukiangalia kwa hizo majina ambayo ziliorodheshwa pale, mimi niko pia ndani ya hiyo kesi.
Naam.
Wanasema kwamba sisi tulikuwa tunashirikiana naye kwa sababu alikuwa rafiki yangu, tunachukua pesa ya kaunti.
Naam.
Yes.
Kwa hivyo unasema kwamba Oparanya yuko clean.
Oparanya yuko clean kwa sababu mimi nakwambia ilikuwa ni siasa ilikuwa inapigwa, na hii siasa ya mali ilitokea ni huko huko penye naanzia na penye itaishia, wakati alikuwa support Ruto. Sababu ana support Ruto pia wakakuta kumbe ujamaa tayari kabla apate hiyo mwaliko ama apate hiyo call up, alikuwa tayari kesi, hakuna kesi.
Naam, DPP walikuwa DPP wameandikia EACC wakisema hakuna kesi.
Yes. Hakuna kesi kwa sababu unajua ndio nasema hata mimi kama inawezekana EACC hiyo labda kama wana hidden agenda yao watuambie.
Lakini EACC wanasukuma nini?
Kwa sababu kama DPP ndio mkuu ule anatakiwa sema unastakiwa ama ustakiwi.
Naam.
Ameona hakuna kesi. Sasa EACC anapeleka koti gani?
Naam.
Watampeleka kwa njia gani? Yes.
Kwa hivyo tukimalizia tu hili swala la baadhi ya viongozi wa upinzani kuweza kuchaguliwa kuhudumu kama mawaziri limeleta shida sana ndani ya Azimio. Hadi sasa hivi wale vyama tanzu vya Azimio vinasema kwamba hawa wengine ODM waondoke Azimio kwa sababu sasa hivi wanafanya kazi na serikali. Labda wewe unaona kwamba sasa hivi ODM iko ndani ya serikali ama iko katika upinzani?
Mimi nakueleza kwamba kwa sababu ya mambo imetokea, watu wetu wamekufa wengi, watu wameumizwa wengi, wafanyabiashara wengi wamepoteza biashara zao.
Naam.
Kama ni kitu ambacho italeta peace, tuna support. Kwa sababu hii serikali ni 2027 itafika.
Naam.
Kama mwananchi anaona kama kuna mtu anaona better kuliko Ruto, watachagua. So mimi kwangu nasema naunga mkono kitu Ruto alifanya kwa sababu hiyo itatusaidia sisi, itatusaidia sisi kuhakikisha mambo ikae vizuri, wachape kazi, Kenya isonge mbele, itakuwa ni sawa.
Naam. Naam.
Yes.
Kwa hivyo mtazamaji, hayo ndio tumekuwa nayo leo katika mahojiano. Tumekuwa naye Cleophas Shimanyula, amekuwa akizungumzia tu baadhi ya masuala ambayo yanalikumba mkoa wa Magharibi na pia taifa la Kenya kwa ujumla. Kile ambacho amesema kwa kuchaguliwa kwa Wycliffe Ambetsa Oparanya na baadhi ya viongozi wa upinzani kuhudumu katika baraza la mawaziri naye Rais William Ruto ni jambo nzuri ikiwa litaleta amani katika taifa la Kenya. Hebu tuangazie tuone ni yapi ambayo yatakuwa yanafanyika katika taifa la Kenya. Niite Brandford Amore, endelea kutazama runinga ya Magharibi.